Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Somo letu linaitwa msingi ukiharibika wenye haki watafanya nini? Kwa wale ambao wamefuatilia sehemu ya kwanza ama ya pili, tulikuwa na andiko linalotoka Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiye anenayo yeye aliye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katika vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini nalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo hata mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Watu wote tuseme amina. Hili ni kanisa la Efeso, ni miongoni mwa makanisa saba yaliyoandikwa kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Haya makanisa saba yanabeba vipindi saba vya kanisa. Vipindi saba vya kanisa vinapatikana ndani ya makanisa haya saba. Kisoma kitabu chetu ama kitabu changu cha historia ya kanisa na ukengeufu, hivyo vipindi tumevitaja vizuri na maana yake ni nini. Lakini kanisa la Efeso linawakilisha kipindi cha kwanza cha kanisa. Hiki kinaitwa kipindi cha mitume. Kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100 BK. Hili ni kanisa ambalo mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo walikuwemo umo. Kanisa la Efeso lilianzishwa na Mtakatifu Yohana aliyeandika Injili ya Yohana. Bwana analeta ujumbe uende kwenye kanisa hili la Efeso. Kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza kunisikiliza, kanisa la Efeso lipo katika nchi ya Uturuki ya sasa. Kienda katika nchi ya Uturuki, kuna eneo moja linaitwa Efeso, na ndani ya mji ule wa Efeso kuna eneo au kuna maeneo ambalo Efeso ya zamani ama makanisa haya ya Efeso lilikuwepo.
Mpenzi mtazamaji, eneo hili ni eneo la kanisa la Efeso ambalo hasa mjenzi wake au mji huu wa Efeso aliyeujenga ni Kaisari Augusto. Kwenye Biblia unasoma yule aliye wakati kipindi kile Yesu anazaliwa Aliyeagiza watu wakahesabiwe dunia nzima, ndiye aliyevumbua huu mji, na kanisa la Efeso lilikuwa kwenye mji huu wa Efeso. Kwa kama unaona yako maeneo mengi sana. Mfalme Augusto alijenga eneo hili na alikuwepo kanisa la Efeso, lakini kama unavyoona kanisa sasa hakuna. Na mahali pale kuna viwanja vya michezo vilikuwemo humu ndani. Kwa ufupi, maisha yalikuwa yanaendelea kwenye maeneo ya Efeso, katika mji wa Efeso kama tulivyosema. Kwa mambo ya msingi ambayo tunaweza tukajifunza kwamba kanisa la Efeso, mchungaji wake alikuwa ni Mtakatifu Yohana, John. St. John ndiye aliyejenga, ndiye aliyekuwa mchungaji wa kanisa hili.
Kwa bahati mbaya kanisa hili halipo tena, yamebaki magofu, hakuna Mkristo hata mmoja anayesali mahali pale. Bwana analiambia kanisa hili la kwanza, kanisa la Efeso, analiambia limeacha upendo wa kwanza. Wapi lilipoanguka sasa likatubu. Maana yake analiongoza lirudi kwenye msingi ambao ni toba. Biblia inasema kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 11 anasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi wa dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Bwana asifiwe. Kwa watu hawa wa Efeso wakaletewa ujumbe kwamba warudi kwenye upendo wa kwanza. Wapi walipoanguka? Wapi walipokosea? Leo ninataka tuangalie kanisa hili lilikosea wapi. Kienda kwenye kitabu chako ukurasa wa 8, kuna mambo nimeyataja 12, utayapata kwa kuyasoma kwa mlolongo. Kanisa hili la Efeso liliacha upendo wa kwanza, upendo wa kwanza wa kumpenda Mungu, likageuka likaingiza dunia ndani ya kanisa. Kwa nimeandika nikasema iko misingi 12 ya kurejesha upendo wa kwanza ndani ya kanisa. Lakini ushahidi wa maandiko kwamba kanisa hili liliacha upendo wa kwanza, wakageukia mambo machafu, mambo ya kidunia, wakaanza kuabudu miungu. Twende Matendo ya Mitume sura ya 19, ushahidi kwamba walikengeuka. Mstari ule wa 23 Matendo ya Mitume, Biblia inasema wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii ya kuchonga miungu. Hello. Tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke aliye mkuu Artemi Kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakasema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia. Wakaenda mbio wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Mstari wa 30. Paulo alipopata kuingia kati ya watu, wanafunzi hawakumwacha aingie. Na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake, wakamsihi asihudhurie nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine wakilia hivi, maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka. Na wengi wao hawakujua sababu ya kusanyiko kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda katika mkutano, Wayahudi wakamweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya wale watu, lakini walipotambua ya kuwa yeye Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda kama wa saa 2, wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Bwana asifiwe sana. Naomba unisikilize.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kama tulivyosema kwa habari ya safari ya kuja kutembelea makanisa saba ya kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 na ya 3. Hapa tulipo ni eneo la Efeso, na hapa tulipokaa kama Watanzania ambao tumekuja ni kwenye uwanja maalum na maarufu, kwa sababu uwanja huu ni eneo ambalo Mtume Paulo wa Biblia alikaa miaka 3, na mahali hapa alikuwa akihubiri Injili, maana yake akiwahubiria watu wa eneo hili. Na eneo hili kama mwalimu atakavyokuja kueleza huku mbele, lilikuwa na mambo mengi ya mchanganyiko wa abudu miungu walikuwepo hapa. Lakini kazi kubwa aliifanya Mtume Paulo ya kuwageuza watu kutoka kwenye imani potofu kwenda kwenye imani ya kweli, imani ya Kristo Yesu. Kwa uwanja huu ulitumika kuhubiria, na kama unavyouona ukubwa wake, inasadikika kabisa kwamba watu zaidi ya 20,000 walikuwa wanakaa hapa wakimsikiliza Mtume Paulo akihubiri. Habari njema ilienea na kanisa la Efeso ambalo kipindi hicho sasa linachungwa na Mtakatifu Yohana lilijaa kwa kasi sana. Lakini ni hapa hapa ambako watu wa mji huu walipiga kelele wakimpinga Paulo, wakimuinua Mungu wao Artemi. Nafikiri kitabu cha Matendo ya Mitume mwalimu atakueleza, na tumepata historia kabisa kwamba mahali hapa ndipo walipomkamata Paulo na kwa lengo la kwenda kumshtaki huko Rumi, kwa sababu utawala ulikuwa ni wa Rumi, kwamba anachafua mji ama analeta imani nyingine, vitu kama hivyo, kutokana na watawala ambao walikuwa wanapata faida kutokana na ibada hizo za miungu. Lakini kwa ufupi ni kwamba kama karne hiyo viwanja kama hivi vilikuwepo na vimejengwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi au maendeleo ya watu. Kwa unaona jinsi gani watu ambao walikuwa serious kutengeneza mazingira mazuri na ya kisasa kwa ajili ya taifa lao. Lakini kikubwa, hata sisi ambao tunahubiri sasa, ni vizuri tukawaza. Leo mtu akiwa na watu 200 na kuonekana kwake kabisa haonekani. Mwingine akiwa na watu 2000, 3000, basi anasema ana kanisa kubwa. Mwingine akiwa na watu 5000 kabisa anaweka na mabodyguard wamlinde. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo alihubiri hapa, uwanja huu ulikuwa unafurika na unajaa, na baada aliendelea kuitwa Paulo hata kubadilisha hata jina. Kwa hiyo nafikiri sisi ambao ni wahubiri wa new generation hii ni vizuri tukawa na nidhamu, na kama tunafikiria kwamba tumefanya kazi kubwa, huko mbinguni tutaona aibu. Wako waliofanya kazi na wakamaliza kazi, na huko mbinguni ndio mashahidi wa Injili. Mungu awabariki. Karibu mwalimu.
Okay. Hapa tuko kwenye nchi ya Efeso, Kwenye nchi ya Uturuki, kwenye jiji la Efeso, na tunatembelea makumbusho haya ya kale. Kwenye eneo hili ilikuwa ni eneo ambalo dola ya Rumi ilikuwa imeweka utawala wake, ilikuwa ni ngome yao hapa, kulikuwa na boma. Sasa tunaanza kuona kumbukumbu hapa, tunaona the Temple of Domitian. The Temple of Domitian. Domitian alikuwa ni nani? Domitiani alikuwa ni mfalme wa Rumi ambalo jina lake maarufu kama Kaisari, Kaisari wa Rumi. Tumeona habari ya Kaisari wa kwanza ambao ni Kaisari Augusto, ambaye Yesu alipozaliwa alimkuta yeye anatawala. Wakaendelea makaisari wengine akiwemo Domitiani. Huyu Domitiani alikuwa ni kaisari ambaye baba yake alikuwa anaitwa Vespasian. Sitaki kueleza historia ndefu ya makaisari kwa sababu kuna lundo la makaisari wako wengi, lakini huyu Domitiani anafahamika sana kanisani kwa matukio makubwa mawili au matatu. Jambo la kwanza, Kaisari Domitiani ndiyo kaisari pekee kwenye historia ya kanisa kwenye karne ya kwanza alitaka aabudiwe akiwa hai. Wako makaisari wengine ambao walisema wakifa, wakizikwa, makaburi yao yaabudiwe. Inamaanisha watwaje kama watu wanaopaswa kuabudiwa. Lakini Domitiani yeye alisema anataka aabudiwe akiwa hai. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ana historia ndefu sana, kwa maana ndiye aliyefanya majaribio mengi ya kumuua Mtume Yohana, mwanafunzi wa Yesu, Yohana Mtakatifu ambaye alipendwa na Yesu. Na habari njema ni kwamba kwenye eneo hili la Efeso ndipo ambapo Yohana alikuwa ametoka Yerusalemu, alikuwa amekuja kuchunga kanisa. Kwa unaweza ukapata picha. Eneo hili ilikuwa ni ngome ya Domitiani, lakini wakati huo huo Yohana naye kanisa alilokuwa anachunga ilikuwa liko hapa hapa Efeso. Na kuweka kumbukumbu sawa, ifahamike kwamba Yohana ndiyo mwanafunzi wa mwisho kufa katika wanafunzi 12 wa Yesu, na ndiye mwanafunzi pekee aliyekufa kifo cha kawaida. Wanafunzi wengine wote waliuawa, ni mataya au wafia imani kwa lugha nyingine. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba Domitiani ndiye aliyejaribu kufanya majaribio chungu mzima ya kumuua Yohana na yakawa yameshindikana. Sitaki kuelezea majaribio mengi kwa sababu ya muda, lakini nataka niseme hivi kwamba Domitiani ndiye aliyemkamata Yohana na akamtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Patmo haiko kwenye nchi ya Uturuki, iko kwenye nchi ya Ugiriki. Kwa hiyo wakati huo yeye alikuwa anatawala dunia nzima, kumbuka. Kwa hiyo ilikuwa maeneo yote anaweza akakutupa kwenye gereza la nchi yoyote ambayo analitaka. Kwa akaenda akamfunga kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana akiwa kule walitegemea kwamba angekufa, lakini akiwa kule malaika wa Bwana akamtokea. Alipomtokea akaanza kumpa ufunuo ambao aliambiwa aandike, ndo pamoja na yale makanisa saba ambayo tumepita kuiangalia. Ule ni ufunuo ambao alikuwa ameandika kwa makanisa mbalimbali, likiwemo na kanisa ambalo Yohana mwenyewe alikuwa anachunga, kwa maana ya kanisa la Efeso, ambapo dakika chache zijazo tutakwenda kuliangalia, pamoja na Tiatira, Philadelphia, Pergamo, yote yako kwenye nchi ya Uturuki, ambayo na Yohana mwenyewe alikuwa anaishi kwenye nchi ya Uturuki. Kwa hiyo sasa huyu Domitian hapa Efeso alijengewa hekalu. Hili hekalu alijengewa toka akiwa hai yeye mwenyewe, lakini baadaye baada ya kufa kwake wakaja wakalidedicate kwamba hili ndio litakuwa hekalu maalum ambalo watu ambao wanataka kumwabudu Domitiani watakuja kuja kuabudu. Nafikiri mtazamaji wangu na msikilizaji, ukiangalia kwenye kamera yangu inaonyesha hekalu lenyewe jinsi lilivyo, na watu walipokuwa wanakuja kuabudu, wanakuja kuabudu hii cult ya Kaisari Domitiani, na imeandikwa hapa kwamba ni cult. The temple and altar served the emperor cult and were dedicated to Emperor Domitian mwaka 81 mpaka 86, kwamba hii wao wenyewe wanatambua kwamba ni cult, sio imani sahihi, sababu ni imani potofu, kwa sababu wanamwabudu mtu badala ya kumwabudu Mungu, wanaabudu binadamu badala ya kumwamini Mungu wa kweli.
Ni imani potofu.
Kwa unaweza ukapata picha kwamba haya mambo yalikuwepo na mpaka sasa bado yapo. Hii ni historia fupi ya Domitiani na hii cult yake ambayo inaabudiwa katika maeneo haya. Baada ya kusema hayo, usiabudu cult mahali popote, unapaswa kumwabudu Mungu wa kweli Jehova.
Maana yako si mwabudu mtu awaye yote, mwabudu Mungu aliye hai pekee.
Mwabudu Mungu peke yake aliyoko mbinguni. Usiabudu mtu aliye hai wala aliyekufa.
Amen, amen, amen. Kwa hiyo huyu kwa kiburi cha fedha alijenga hekalu Mungu wa umu alikuwa ni Domitian mwenyewe, kwamba mniabudu mimi, mnitukuze mimi kwa sababu ni tajiri na uwezo, lakini mambo yote ni ubatili mtupu na kujirisha upepo.
Amen. Yes, ili abudiwe.
Domitian hayupo, lakini Mungu wetu aliye hai ni wa milele na milele. Amen.
Hili ni kanisa la kwanza lililoko Efeso, sasa limevamiwa. Kuna watu hawa wanaitwa kina Demetrio, watu ambao waliwaondoa watu kwenye msalaba wakawatengenezea vimiungu vidogo vidogo. Watu wakaacha kulitumainia jina la Bwana, watu wakaanza kubeberea miungu. Na hii miungu Demetrio ana declare interest yake, anasema enyi wanaume, mnafahamu utajiri wetu unatokana na hii miungu tunayowauzia hawa Wakristo. Maana yake hili kanisa lilivamiwa likaletewa mungu mbadala, vitu vya upako. Mpaka leo wakina Demetrio wapo wafua fedha. Kanisa sasa limegeuka. Demetrio na wenzake hawa wanatengeneza fedha kwa kuuza vitu vya upako, viekaru vidogo vidogo, vimiungu. Paulo sasa anakuja anahubiri habari za Yesu. Anawaambia, enyi watu wa Efeso, msidanganyike. Mungu hajawahi kuchongwa na hatachongwa. Akawaambia hii kazi inayofanywa na hawa ni kazi ya mikono ya wanadamu, achana nao. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 29, Biblia inasema kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Paulo anapiga msumeno na msumari. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, ukienda Efeso
Utalia.
yale makanisa hayapo. Bwana ameondoa kinara chake. Bwana ameondoa heshima yake. Bwana ameliondoa jina lao kwa sababu ya kuasi imani. Yesu anasema shika sana ulicho nacho. Hawa akina Demetrio hawa wauza vitu vya upako, wauza vihekalu, wauza visanamu, wauza vimanointi, hawa wakina Demetrio hawa wakalivaa kanisa. Paulo anahubiri kwa habari za Yesu. Wanakusanyika kwenye uwanja mkubwa. Mpaka leo uwanja upo wenye uwezo kubeba watu 20,000 kwa wakati mmoja, ulikuwepo karne hiyo. Kwenye uwanja huo nimefika. Ni uwanja mkubwa na wenyewe umeachwa tu, upo tu. Bwana anataka tukumbuke wapi tulipoanguka, wapi tulipoacha. Leo watu wanatengeneza faida. Wanaweza kutengeneza faida kwa kukuuzia vitu. Paulo anakwenda anakuta hekalu juu ya madhabahu kumeandikwa Mungu asiyejulikana. Akawaambia, wanangu, leo ninawaletea Mungu anayejulikana. Sikiliza mama, leo yuko Mungu anayejulikana aliyeshinda kifo na mauti, yuko hapa leo. Achana na maji, achana na vihekalu, achana na vitambaa, achana na sabuni zao, achana na kina Demetrio, wamesha kuibia, sasa imetosha. Punga mkono wako juu namna hii, sema sitanunua wala sitauza nafsi yangu kwa sanamu. Makofi. Bwana analiambia kanisa limeacha upendo wa kwanza.
Watu hawa walikuwa wanamwabudu Mungu anaitwa Artemi ama Diana mwanamke. Wakamjengea hekalu. Ukienda Efeso lipo hekalu kubwa la Mungu mke anaitwa Diana ama Artemi. Lipo. Watu wakana kwenda kanisani, wanasali, wakitoka wanakwenda kwa Diana kuomba. Demetrio akaleta ghasia. Watu wanataka kumuua Mtume Paulo kwa sababu kakataa imani yao. Na jioni ya leo tutapitia upinzani mkubwa, lakini lazima imani yetu tuilinde, imani yetu tuitunze, imani yetu lazima tuitetee kwa jina la Yesu. Kwa wewe kama ni Mkristo, achana na kina Demetrio, acha kubeba vihekalu, acha kubeba vihekalu. Na Biblia mwe mnasoma, msisomewe. Hawa wauza maji, hawa wauza mafuta, hawa wauza vitambaa, hawa wauza udongo wa Israeli wafirie mbali kwa jina la Yesu. Siwahurumie. Kanisa likaacha upendo wa kwanza. Mtu anaweza kuachaje upendo wa kwanza? Jambo la kwanza, Bwana anasema tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Ukiipenda dunia, watakwambia jisaidie ili Mungu akusaidie. Hawa wanaobeba udongo, wanaobeba vitambaa, wanaobeba sabuni, wameaminishwa kwenye hayo kwamba yanasaidia. Lakini Biblia inasema kwa habari ya kumpenda Mungu, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kanuni ya pili, sitakaa kwenye kanuni. Ukitaka kurejesha upendo wa kwanza, lazima kukaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani mwako. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 24 hadi 27. Ile ya kwanza ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 15 hadi wa 17. Wanasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na mambo yake. Dunia inapita na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hadumu hata milele. Kanuni ya pili ya kurejesha upendo, Bwana anasema ili upendo wa kwanza urejee kwenye maisha yetu, lazima tukae ndani ya Kristo. Lazima tukae ndani ya Kristo Yesu kwa kudumu katika fundisho la kweli. Shika kweli, sema kweli. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 24 hadi wa 27. Anasema nyinyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima milele. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Kuna watu wanataka kupoteza, kuna watu wanataka kupoteza. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Maana yake ukimwamini Yesu, yeye ana mafuta yake. Acha haya mafuta ya chupa, pokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Sema amina. Anasema mafuta ya Roho Mtakatifu mliyoyapokea yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli wala sio uongo, na kama mlivyofundishwa kaeni ndani yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Mafuta.
Mafuta ya kanisa sio mafuta ya chupa. Mafuta ya kanisa yanapatikana Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea mafuta, mtapokea nguvu. Wakati Yesu amefufuka, analiambia kanisa lisiondoke Yerusalemu. Wakakaa mahali pa juu, wanasubiria nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kienda katika mji wa Yerusalemu, mahali pa juu mpaka leo papo. Kipindi cha Waislamu walipovamia Yerusalemu, Waarabu wale, mahali pa juu hawakupomoa, bali walipageuza pia na penyewe kuwa madrasa. Hapa tunaona kukaa. Kukaa ndani ya Yesu maana yake ni kukaa ndani ya neno. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu ni taa. Hapa nimekusomea habari za Efeso, walikuwa na mungu mke anaitwa Diana, yumo ndani ya kanisa. Unaweza ukawa mfanya biashara, unaweza ukawa mkulima, unaweza ukawa mfanya kazi, unaweza ukawa mwanafunzi, lakini una miungu. Hawa walimwabudu Diana. Ukienda kwenye makabila yetu kuna mizimu. Wako watu leo wanatoa sadaka kwenye mibuyu, wanatoa sadaka njia panda, wanatoa sadaka makaburini, wanatoa sadaka kwenye masare, wanatoa sadaka kwenye nyaruju. Hiyo ni miungu, achana nayo. Kanisa likapoteza upendo, likaondoka kwenye neno, likaingia kwenye maneno. Demetrio na wenzake wana influence, wanawaambia Artemi ni mkuu kuliko Mungu. Watu wa Efeso wakapiga kelele masaa mawili. Leo ukiwaambiwa omba dakika moja umezimika. Hawa walimtetea Mungu wao 2 hours. Wanapiga kelele, Artemi ni mkuu, Artemi ni mkuu, Artemi ni mkuu. Na wewe sema Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu. Masaa mawili. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinuka na kuanguka, sisi tunasonga mbele by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Hawa wanamtaja Artemi, na si ajabu huyu Artemi alikuwa anasaidia. Haiwezekani watu wakaiabudu miungu isiyowasaidia. Unajua kuna watu hawaelewi. Unaweza ukadanganywa kwamba ukienda kwa mganga wa kienyeji hakuna kitu. Hakuna kitu kivipi? Kumbukumbu la Torati 13. Akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akatoa ishara, ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine, kataa. Ishara ikutukia, imetokea. Kasome Mathayo 24. Yesu anasema watatokea makristo wa uongo akina Demetrio. Kabatizwa huyu Demetrio, Demetrius. Watafanya ishara na maajabu yamkini kuwapoteza hata walio wateule. Wateule wanatafutwa. Wakristo wa uongo hawa wakina Demetrius hawa wanamtetea Artemi, wanafanya biashara kwenye hekalu, wapo kwenye kanisa, wao ni wapiga dili tu. Leo mate unaokaa hapa, tungekuwa tunauza kianointi hata kama ni shilingi 2000 ama 5000, maana yake ni hela nyingi. Si kwamba hatujui hela.
Tunaijua hela na Mungu tunamjua, tumemchagua Mungu. Hela za midumange zipotelee mbali. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wakati nakemea mafundisho ya namna hii, mmoja akatuma ujumbe akamwambia, nende amkamwambie, jambo la kwanza nitamuua, nitamchinja. Yeye anataka tule wapi? Kama yeye hakubaliani na mafuta, mwambie anyamaze kimya, sisi tupige hela. Nami nilipoambiwa nikakomaa, nikaongeza dozi. Injili za namna hii lazima ukutane na kina Demetrio ambao biashara zao kiziharibu wanatangaza ukuharibu, lakini natangaza haharibikiwi mtu. Sema amina kwa jina la Yesu. Tutaelewana mdogo mdogo. Ile Bwana akasema atanichinja, kaambia mimi sio kuku. Ndipo akatuma mwingine aje anibembeleze, akaniambia mwambie atusaidie. Sasa wiki moja anapiga, wiki ya pili anaacha tunauza. Sasa nataka turudi kijijini. Kumbe hawa akina Demetrio wanaokuuzia upako wanajua wanachokifanya. Leo natangaza, wewe uliye Mkristo wa dhehebu lolote, usinunue chochote. Mungu hana bei, hajawahi kuuzwa. Kamata jina la Yesu, linaokoa, linaponya, linajitosheleza. Mungu hahitaji booster, hahitaji booster, hahitaji cha kumsaidia. Jina lake linatenda miujiza. Pokea jina la Yesu, tembea nalo hilo. Lakini kwa sababu ya roho za kutangatanga, wengi mlizoea kuvaa hirizi huku ni Wakristo, mmevaa vitu vya aibu. Haleluya. Biblia inasema hawa wakafanya ghasia. Kamata watu wa Mungu, kamata kina Petro, tandika bakora. Kanisa lisipokaa ndani ya neno lake. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli, nyinyi ni matawi yangu, kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Yeye anayekaa ndani ya Yesu, Biblia inasema huyu atazaa sana. Kinachoponya mtu ni neno, sio mafuta wala maji. Unataka muujiza, usome Biblia, unasomewa. Kanuni ya tatu, ili upendo wa kwanza ukae ndani mwako, Bwana anasema tusitende dhambi tena. Mwambie jirani yako usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Jitakase, jitakase, tujitakase, tujitakase na tuwe safi daima. Sema amen. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Jitakase. Lakini leo hapa kuna watu wanataka waombewe lakini wana dhambi. Bwana anasema tazameni ni pendo la namna gani alivyotupenda Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa wana wa Mungu haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa. Mama jitakase, dada jitakase, kaka jitakase, kijana jitakase, jitakase. Kila aliye na matumaini ya kwenda mbinguni lazima jitakase kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Nanyi mnajua kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Na kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala asiyempenda ndugu yake. Kulimesema atendaye haki yuna haki. Kwa mantiki hiyo, Mkristo lazima kutambua kwamba Kristo ametupenda tungali bado wenye dhambi, hivyo lazima tudumu katika utakaso na utakatifu. Kujitakasa ni tendo la kujitenga na kilicho kiovu. Kilicho kiovu, kilicho kiovu, kilicho kiovu, kiwe ni cha kiroho, kiwe ni cha kimwili, lazima ujitenge nacho. Lakini Bwana anasema katika Zaburi 103. Fungua Zaburi 103. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Bwana anasema akusamee maovu yako yote. Maana yake ukijitakasa unasamewa, na ukisamehewa unaponywa magonjwa, na ukisamehewa unaondolewa mauti, na ukisamehewa unabarikiwa. Bwana wa Mungu, tusikumbatie dhambi. Unapotenda dhambi, maana yake umeacha upendo wa kwanza. Yesu alikupenda akakuokoa. Leo tukimbilie kwenye utakatifu, ndani mwake ndimo mulimo na uzima. Sema amina. Kanuni ya 4, tusipende kwa maneno maneno, bali kwa matendo. Tupendane sisi kwa sisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 hadi mstari ule wa 24 utasoma. Wako watu wameacha upendo wa ndugu. Bwana anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja, tena kwa umoja, maana yake kwa upendo. Upendo wa kweli haukujengwa katika maneno maneno. Lazima upendo wa kweli uambatane na matendo ya kimungu yanayotokana na kweli. Huwezi ukasema unampenda Mungu wakati unamchukia ndugu yako. Watu hawa wanataka kumwangamiza mtu wa Mungu Paulo. Walijaa chuki, walijaa ghilba, wanataka wamwangamize. Kanisa limeacha upendo wake wa kwanza. Imani pasipo matendo, Biblia inasema imekufa. Mungu ni pendo, anapenda watu. Lini umesaidia wajane? Lini umesaidia yatima? Lini umesaidia maskini, watu waliokuzunguka? Yesu anasema, nalikuwa na njaa hukunipa chakula, nalikuwa na kiu hukunipa maji, nalikuwa uchi hukunivika nguo. Kila mtu atajitetea ni wapi nilipokuona. Lazima kanisa la Bwana Tujijenge katika upendo wa agape. Tuwapende ndugu, tuipende jamaa yetu, tuwapende watu wetu kwa upendo wa kimungu. Kanuni ya tano, na kwenda haraka. Ili kudumisha upendo wa kweli, tusiwe watu wenye chuki wala watu wa visasi, bali watu wenye moyo wa rehema. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 kwenye kitabu chako ukurasa wa 11 mstari wa 20 hadi 21. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona, anawezaje kumpenda Mungu ambaye hamuoni? Na amri hii tumepewa na yeye, kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Roho za visasi hazipaswi kuwemo ndani ya kanisa, bali roho ya upendo. Kwa mantiki hiyo, kila mmoja wetu anapaswa kuwa na roho wa upendo kwa kuwapenda watu sawasawa na Kristo alivyotupenda. Nitaishia ya sita. Sita. Ili kurejesha upendo wa kwanza, lazima kudumu katika mafundisho ya Kristo, kuyapinga mafundisho potofu yasiingie ndani ya kanisa. Mafundisho potofu yapo, lazima tuyapinge. Waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 11 anasema, jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Mtu akija kwenu naye alete mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu, maana yeye ampaye salamu hashiriki kazi zake mbovu. Sema amina. Mimi hapa siwezi kwenda kwenye kanisa la mgawa mafuta kwamba baba mchungaji, tunakuomba leo uje uhubiri kwetu. Siji, sina sababu, kwa sababu nitakapokwenda na kwenda kushiriki kazi zake mbovu. Kwa sisi hatuna ushirika. Wajiite wa Pentekoste, wajiite wapenda kote kote, mimi nasema hatuna ushirika na vitambaa, hatuna ushirika na mafuta, hatuna ushirika na maji, hatuna ushirika na mambo yao. Kama unakwenda toroka. Sasa tuna ushirika. Mimi nafundisha watu wanaenda mbinguni. Hawa hakina Demetrio, wafu wa fedha, watengeneza faida, hatuna ushirika nao. Tukutana barabarani, hai hai, basi. Lakini kwa habari ya huduma wasikanyage huko. Kwa habari ya huduma hatukanyagi kwao. Mimi sio nyoka. Bwana anasema ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Mungu wao sio Mungu wetu, na Mungu wetu sio Mungu wao. Acha wauze mafuta waendelee huko. Lakini hapa kuna Wakristo wapenda kote kote. Akiwepo hapa amina, ikija keki ya upako amen, anameza. Oh my God, anakomboa miaka yake. Happy birthday to you. Biblia inasema andiko huwa, andiko huisha. Angalia andiko lisikuue.
Zinakomboa, kama mafuta yanakomboa, kama vitambaa vinaponya, sabuni zinatakasa. Yesu kamwaga damu yake msalabani bure. Yesu anasema hii ndiyo damu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya utakaso. Hatutakaswi kwa maji, hatutakaswi kwa mafuta, hatutakaswi kwa sabuni, hatutakaswi kwa keki. Tunatakaswa kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani. Kila mmoja aseme amina kwa lazima. Ukitegemea nitakuhubiria mpendwa kigoigoi hapa, napigana kuingiza watu mbinguni. Hii ni shughuli. Kumbuka wapi mlipoanguka. Tunataka miujiza lakini sio ya bure bure. Yesu anasema omba nitakupa, wewe unasema njoo urambe utapewa. Lazima kanisa lijue limetoka wapi. Mateso ya Yesu msalabani, analia Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona nimeacha? Jamaa wanapiga, kachomwa mikuki, iwe ukale keki, karambe tambaa, ukarambe chumvi. My God, enyi wa Kristo, ni nani aliyewaroga? Yesu anachomwa mkuki, damu inamwagika, makaburi yanafunuka. Na jioni ya leo hilo kaburi lililofunika akili yako leo lifunuke. Akili yako leo isikae kwenye makaburi, itoke. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu wamefunikwa funikwa, hamuelewi. Sikiliza, kujaza watu sio lazima. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Nataka uwe mteule wewe, nataka muwe mteule wewe. Kiona mchungaji, mtume, sijui nabii anakuambia kuna kanointi toka Israeli, mwambie nitaenda mwenyewe. Mimi nimesafiri nao, wanapakia kabisa mengi kuja kuuza 500,000, laki ngapi. Sio kwamba sijui hela, hela naijua vizuri. Hello, tunazijua hela, lakini kwa sababu ya imani hatubebi. Tumelibeba jina lipitalo majina yote. Demetrio akawashawishi watu, mpigeni mawe yule, anatuharibia dili. Mimi nimeshakaliwa vikao vya kila namna, wanawaza jinsi gani ya kula kichwa hiki, lakini akiliwi. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wameshakaa, lakini wakija wanakutana, nina mwamba, mwamba usiotikisika, mwamba usioyumba, mwamba ni Yesu Kristo. Tumefichwa kwenye mwamba, tumefichwa kwenye mwamba, tumefichwa kwenye mwamba. Mama, usiogope, hata wakikutisha, shika Yesu wako, anatosha. Wajinga ndio waliwao. Bwana sifiwe. Mwambie jirani yako sio mjinga, umeokoka wewe. Pokea akili za rohoni na za mwilini. Bahati mbaya ulipita pita huko ukapewa vya kupewa, leo vilete, usifiche, leta tu viteketeze, kwa sababu ulienda mwenyewe ukajikabidhisha nafsi yako, umeumia. Na kuja kwa Bwana lazima ufanye matengenezo. Vilivyobaki vichupa chupa vya mafuta tupa hapa tukavichome moto kwa jina la Yesu. Soma Matendo ya Mitume 19:19. Watu wote waliotumia vitu vya uganga walivileta vikachomwa moto. Leta vitu vya mitume na nabii, tunakwenda kuvichoma. Mimi nimemaliza. Yaani leo napiga, simwachi Demetrio Tanzania.
Siachi kanisa, tutaondoka. Kwenye mlango pale hautaingia na takataka. Leo mjitakase, mrudi kwa Bwana. Mambo ya kukaa ujielewelewi achana nayo. Paulo anauawa na wauni. Wanasema amemdhalilisha Mungu wetu, tumuue. Paulo anasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Inua mikono yako juu, mtu wa Mungu. Yesu asiyefananishwa na chochote yuko hapa kuwasaidia. Roho Mtakatifu asiyefananishwa na chochote yuko hapa kuwasaidia. Yupo hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Siku kwenye mkesha tuliimba wimbo, naomba wimbo ule uimbwe. Inua mikono yako, ita moto sasa, ita moto sasa, ita moto sasa. Kanisa ita moto, kanisa ita moto. Roho Mtakatifu ni moto. Anza kuomba sasa. Yeraba kairaba, ondaraba kairaba. Weza wake Yehova, weza wake Yehova. Moto unatembea, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Unashuka moto. I release your fire. Inua mikono, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Nachoma moto, moto wa uweza. Kanisa ita moto, moto wa Roho Mtakatifu. Napiga mizimu iliyokufunga, napiga wachawi waliokamata kwa moto, kwa moto, kwa moto. Omba sasa, omba sasa, anza kuomba, usikae umenyamaza. Roho Mtakatifu leo anashuka, leo anashuka, leo anashuka. Tembea Roho waweza, tembea Roho Mtakatifu. Wanapigwa sasa, napiga majini, napiga mizimu inateketea. Wamerabakaira. Omba sasa, wanapigwa, wanapigwa. Kanisa inua mikono, piga mizimu, piga mizimu. Wamara unapigwa, Garangaine unapigwa, Mabuye unapigwa. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Moto, ita moto, pokea moto wa Roho Mtakatifu, pokea moto wa Roho Mtakatifu, pokea moto. Majoka ya Wahaya, Wapare, Wachaga, hayo majoka, hayo majoka yao, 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 hayo majoka yao. Piga kelele, naliona joka, naliona joka, naliona joka. Kata hilo joka, napiga joka pale Iringa, pale Songea, pale Mtwara, pale Lindi, pale Kagera, walikuweka kwenye kijumba, chumba la mizimu. Inua mikono, inua mikono, huyo joka.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.